Tabora, karibu Toronto.
Mtihani wa kidato cha sita na ualimu ngazi ya cheti na stashahada itaanza tarehe 4 Mei mwaka 2026 katika mikoa yote nchini, ambapo mtihani wa ualimu utakamilika tarehe 18 na kidato cha sita tarehe 25 mwezi huu. Aidha, mtihani wa kidato cha sita utafanyika katika jumla ya shule za sekondari 1068 na vituo vya watahiniwa wa kujitegemea 226, na mtihani wa ualimu utafanyika katika vyuo vya ualimu 104 nchini.
Jumla ya watahiniwa 133,655 wa kidato cha sita nchini Tanzania leo wameanza mtihani wa kidato cha sita kwa mwaka 2026.
Watahiniwa wa shule ni 126,578 na watahiniwa kujitegemea ni 7,077. Kati ya watahiniwa wa shule waliosajiliwa, wavulana ni 64,187 sawa na asilimia 51, na wasichana ni 62,391 sawa na asilimia 49. Kwa watahiniwa kujitegemea, wanaume ni 4259 sawa na asilimia 60 na wanawake ni 2818 sawa na asilimia 40.
Katika mtihani huu jumla ya watahiniwa 214 wana mahitaji maalum, wakiwemo 178 wenye uoni hafifu, 18 wasioona, watano wenye ulemavu wa kusikia na 13 wenye ulemavu wa viungo.
Kwa upande wa mtihani wa ualimu, jumla ya watahiniwa 14,679 wamesajiliwa. Kati yao 12,789 watafanya mtihani kwa mara ya kwanza kwa kuzingatia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mtaala ulioboreshwa, na watahiniwa 1890 watafanya mtihani wa marudio kwa kutumia mtaala wa zamani. Kwa mtaala ulioboreshwa, watahiniwa watakaofanya stashahada ya ualimu elimu msingi ni 10,674, stashahada ya ualimu elimu ya awali 1379 na stashahada ya ualimu elimu maalum ni 736. Kati yao wanaume ni 4473 sawa na asilimia 35 na wanawake ni 8316 sawa na asilimia 65.
Ikumbukwe kuwa mtihani huu wa kidato cha sita ni muhimu katika kupima uwezo wa kitaaluma wa wanafunzi na kuamua kujiunga na elimu ya juu, huku mtihani wa ualimu ikilenga kuzalisha walimu wenye sifa kwa shule za msingi.
Kati ya watahiniwa 1890 waliosajiliwa kufanya mtihani wa marudio kwa kutumia mtaala wa zamani, watahiniwa ngazi ya stashahada katika masomo ya sayansi na hisabati ni 1540 na watahiniwa ngazi ya stashahada ya ualimu ya sekondari ni 329 na watahiniwa ngazi ya cheti ni 21.
Kwa mujibu wa Profesa Said Mohamed, watahiniwa wenye mahitaji maalum watapatiwa msaada wa karatasi za nukta nundu, maandishi yaliyokuzwa na muda wa ziada pale itakapohitajika.
Kati ya watahiniwa wote waliosajiliwa wapo watahiniwa wenye mahitaji maalum 229 kwa mtihani wa kidato cha sita na 44 kwa mtihani wa ualimu, wakiwemo wenye changamoto za uoni hafifu, wasioona, wenye uziwi na wenye ulemavu wa viungo.
Toronto Online Media inawatakia mtihani mwema.
Karibu Tabora, karibu Toronto.